Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wanawake duniani, viongozi wanawake wilayani Misungwi wanashinikiza kupewa nafasi zaidi za uongozi kwenye nyadhifa za kazi serikalini, katika jamii na nyanja za siasa. Wilayani Misungwi mkoani Mwanza, maadhimisho ya siku hii muhimu duniani yanafanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Sanjo, Usagara, ambapo kabla maandamano makubwa yenye hamasa yanaipendezesha siku hii adhimu. Yusta Ntibashima ni mwanzilishi wa shirika la kutetea haki za wanawake na watoto la jijini Mwanza, Kivulini. Anasema kuwepo kwa wanawake kwenye vyombo vya maamuzi kumechangia kasi ya kupatikana kwa maendeleo ya akina mama, kwani wamekuwa wakishiriki kuchangia mawazo na hisia kamilifu zenye uhalisia ndani ya vikao vya ndani vyenye maamuzi.
Lakini mmeona kwamba maendeleo yanaweza yakaleta mabadiliko. Ndiyo maana hata wakina baba sasa hivi anapoweza kuwa anatoa zawadi, anaweza akampa hata mtoto wake wa kike sehemu ya kiwanja. Lakini zamani baba pale asingefanya hivyo. Kwa sababu gani? Anasema we mwanamke sio sehemu ya nini? Ya familia. Lakini kwa sasa wametambua kwamba kuna umuhimu hata wanawake kuweza kuwa ni sehemu ya familia na kuweza kumiliki vitu hivyo. Alafu pia ukatili dhidi ya wanawake. Hili lilikuwa ni swala gumu sana kabla ya hizi harakati kuanzishwa. Watu hawakuamini kwamba mwanamke alikuwa na haki ya kufanya maamuzi yoyote yale. Kwa mfano, wanawake hawakuwa na maamuzi ya kuchagua. Mfano, kuchagua mchumba, mchumba ulingojea kuchaguliwa. Kwa mfano, mwanamke hakuwa na haki ya kusema anapenda afanye kazi gani, kazi alichaguliwa, na wakati mwingine hata kazi hakuchaguliwa kwa sababu aliambiwa yeye ni mwanamke, asiende kusoma, kusoma nafasi hiyo apewe mtoto wa kiume. Unapowekeza kwa mtoto wa kike, umewekeza kwenye familia. Mtoto wa kike anapopata nafasi, naamini anaitumia vizuri, wote na wanaume, lakini wanawake nikikwambia tuna uchungu sana. Wanawake kweli au uongo? Kweli. Nikipata kipande cha kitenge nitakigawa nusu, Mama Yusta akavae nusu na mimi nibaki na nusu. Lakini baba sio rahisi. Ingawaje sasa hivi mambo yameanza kubadilika, lakini mtoto wa kike mama ana uchungu sana sana. Na baada ya watu kugundua kwamba mwanamke akipata haki zake maendeleo yanakuja kwa haraka. Na huu ukatili tusiseme kwamba unafanywa Tanzania. Ukatili huu uko ulimwengu mzima. Ndio maana tunasema kwamba hizi harakati za ukombozi wa mwanamke zinafanywa dunia nzima, na huu mkataba wa kimataifa ni wa dunia nzima. Kwa hiyo tunasema kwamba bado mapambano yatazidi kuendelea.
Ili kuwa na mabadiliko yatakayotokana na uwezeshwaji wa mwanamke na yenye kuleta usawa kijinsia, tunaomba serikali izidi kuwezesha wanawake hasa wanaoishi vijijini kushiriki katika shughuli za ujasiriamali kwa kupatiwa mikopo ili kukuza mitaji yetu na kutuwezesha kuwa na kipato kizuri na kukidhi mahitaji muhimu ya kibinadamu ya kila siku ambayo ni chakula, mavazi, makazi, usalama, elimu na afya. Aidha, ni muhimu wanawake tuwezeshwe pia kiutamaduni na kisiasa ili tuwe na uwezo wa kujitegemea kwa kuhudumia familia na jamii kwa ujumla.
Tutembee na mimba zetu, tuwape wake zetu, tusiwape watoto wa shule. Na sisi leo tunasema kama unapenda sketi za shule, mshonee mkeo. Naomba wote tusome bango hilo. Kama unapenda sketi za shule, mshonee mkeo, ili tuweze kuona watoto wanatimiza ndoto zao za kielimu.
Wanawake, niwaombe kwenye kuelekea usawa wa maendeleo ya sasa na baadaye. Ni kweli mila na tamaduni zinatutaka tuweze kuwa na hadhi za ndoa, lakini mimi sitaki muweweseko wa ndoa za kisulisuli. Ndoa za kisulisuli hizi zinazokuja bila mpangilio zinaongoza watoto wanaotelekezwa, na watoto wanaotelekezwa hawawezi kutufikisha kwenye kizazi cha usawa na maendeleo ya baadaye. Mgeni rasmi, niombe wilaya ya Misungwi leo kupitia wewe, kuna wanawake wanaitwa maarufu kama nzige. Nzige hao wanatuvamia zaidi wakati wa mavuno, wanakuja kwa ajili ya kuchukua mali zetu. Kwa pia nzige nao, wanaume wenzangu, niombe tuwapige marufuku. Nije 2020, mwaka 2020 ni mwaka wa biashara, mavuno na hesabu ya uchaguzi. Kwa mimi niwaombe akina mama na akina dada wenye sifa za kujiandikisha, za kugombea na kuchaguliwa wajitokeze kwa wingi ili wakagombee. Wito wetu mkubwa ni kwamba kama idadi ya wapiga kura wengi ni wanawake, kwa nini tusiongoze kuwa na wanawake wanaogombea nafasi za udiwani, ubunge na urais na tukawapigia wakashinda? Kama wanawake waliopewa nafasi wametimiza na wamekuwa wa mfano, niombe ni wakati sasa, pamoja na viti vya upendeleo, wanawake sasa ni wakati wa kugombea pasu kwa pasu, pasu kwa pasu. Na tunapokwenda kugombea, acha kupaka lipstick kama ya mpoki. Wewe nenda kuomba kula ukiwa kawaida. Kwa hiyo niombe wanawake majukwaani, usihangaike na mchuchumio, usihangaike na lipstick, nenda na ajenda. Kwa nini tukupe kula? Huo ndio wito wetu wa leo.
Ukatili sio lazima uwe wa kipigo. Ukatili sio lazima uwe wa kukata mapanga na kuua. Ukatili sio lazima uwe wa fujo, ngumi, mateke, lakini hata yale maneno pia tunayowaambia. Unamwambia mwanamke aliyekuleta duniani, unamtukana kisirisiri kupitia kwa mtoto. Unajifanya unamtukana mtoto, lakini unamtukana mwanamke. Unamwambia lione, huna akili kama mama yako. Huo sio ukatili wa kisaikolojia? Yaani mwanaume ndio mwenye akili, unamwambia mtoto huna akili kama mama yako. Tuache ndugu zangu wanaume. Lakini pia na ninyi wanawake ambao ninyi leo ni siku yenu, kwa kuwa ninyi mmekwepa ukatili, acheni basi ukatili kwa watoto wetu. Unamtukana mtoto wako, unamwambia lione paka mkubwa wewe, lione kichwa kama andazi, muone mbwa mkubwa wewe. Sasa ndugu zangu wazazi, wanaume kwa wanawake, mbwa hawezi kuzaa, paka hawezi kuzaa, na hata akizaa hawezi kumzaa binadamu. Kwa nini watoto wetu tunawapa majina yanayofananishwa na wanyama?
Lakini siku ya leo, siku ya kina mama, tunaona sisi kama Misungwi upande wa serikali, serikali ya Misungwi, nini tumefanya? Tumefanya mambo mengi sana, kuyaelezea hapa muda hautatutosha. Lakini kamati ya ulinzi na usalama imejipambanua kuhakikisha inasimamia mimba za wanafunzi hazitokei. Tunasimamia unyanyasaji wa kijinsia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi ya ndugu yangu Yasini Kivulini na mashirika mengine. Tunahakikisha kwamba mama anapata afya bora, huyu mtoto wa kike anapoenda shule aende akapate mahitaji yake muhimu.